Yes mzee. Yeah.
Kuna stori zinavuma mtaani kwa wewe kuna wasanii ambao huongeagi nao.
Kama msanii gani siongeagi naye?
Mtaje sasa hapo watu wamjue.
Hakuna msanii ambaye siongeagi naye, sema sina mazoea na wasanii na sitakagi mazoea na wasanii, sababu mazoea ikiwa kwa wasanii, tuna hiyo style za kusema kama usuto unakuwa kwa wingi sana, umbea. Huyo amesema hivi, huyo amesema hivi. Sasa mimi sikwagi hivyo sana. Unakutana muda wangu mwingi nautumia home tu. Kama sina deal niko home, au nikiwa na shughuli naenda na profit yangu connection pale unaona MB za huku kwetu. Na profit connection pale kupopoli, nashinda tu nafuata mavitu kwenye internet nini, basi tu.
Unajua hili swala la umbea umbea Lady Sapna tulivyokuwa DSM pale.
Ndio.
Unajua hivi vitu vilikuwepo hata kwa wasanii wa kike hasa kwenye tasnia ya Bongo Movies.
Ndio.
Dar es Salaam hivi vitu vilikuwepo sana, tulikuwa tunasikia kuna vijembe sana, mara unamsikia Aunty Ezekiel kasema hivi, eti kamsema Shamsa Ford, Shamsa Ford mara kamsema Rose Betu, Betty Luolko akafanya hivi kwa mtu mzima ambaye ni nani. Hivi vitu kwa nini vinakuwa na kwenu nyinyi wasanii?
Vitu gani mzee?
Umbea umbea.
Kawaida tu, unaona si wasanii, naweza nikasema ukweli, hatupendanagi na tuko wanafiki sana.
Ndio.
Na mie maisha yangu bora kuwa mchawi kuliko mnafiki.
Mm.
Unaona nini?
Mm.
Hatupendanagi, ndio maana unaona kuna umbea umbea sana. Juu saa hizi hakuna mtu anaweza kapenda maendeleo yangu, hata tusalimiane kivipi.
Kwa nini sasa?
Ndio hivyo tu. Sio tuko kwenye vita kali tunakimbizana.
Gave.
Sasa itakuwa tu aye mie tu.
Gave. Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Unajua kwa nini wewe?
Yeah.
Kwa sababu kuna siku ulioniambia kuwa unapigwa vita sana na wasanii. Kwa nini unapigwa vita wewe?
Unaona baada ya mashindano najua wengi wamepinga sana. Nazungumziwa nimepana rushwa, nimefanya nini.
Mm.
Niko nacheka sana. Unaona tatizo nini? Nacheka sana. Napigwa vita sababu gani? Nimesema ni vita nini? Wakati unamuona msanii anajifanya anacheka, lakini akiwa kwa watu ananisema vibaya.
Tunaye
Anacheka, kile akiwa kwa watu anasema vibaya. Unasikia? Kitu naweza sema ujumbe kwa msanii. Ujumbe kwa msanii. Haitatokeaga kamwe mimi kupana rushwa juu nipewe kitu. Sababu gani nasema hivi? Nisikize vizuri.
pata mwanangu.
Hii kazi naifanya sibahatishi ama sibahatishi ama sio, sina mtu wa kusema sema ananiandikiaga nyimbo ananionyesha imba hivi, hapana. Mimi naimba na esprit yangu.
Nature yako hiyo mwanangu.
Unasikia? Hiyo kusema seme napana nipane rushwa juu nipewe tunzo. Mimi naweza kuwa nakataa kabisa. Naweza nikasema hivi, mimi ni Gave. Leo, kesho, kesho yake mpaka siku Mungu anapanga baada ya hapa basi itakuwa mwingine. Mwaka kesho tena kama itakuwa poa wajiandae vizuri. Unasikia? Niambie nisikie mzee.
Baba,
Usininyime, acha nizungumze.
Tunaenda na muda mwanangu.
Aya.
sema basi fasta fasta, mwisho mwisho.
Mimi nataka kusema hivi, mimi ni Gave, niko leo, kesho, kesho yake. C'est pas pour rien natoa mista natia forsa.
Wanakusikia.
Wanasikia vizuri? Na wasikie vizuri. Unasikia?
Wanani wakusikia?
Mashabiki na wasanii wasikie vizuri. Kama hii ni muda wangu, ingali muda wangu tu. Na wasubirie muda wao. Na wasiseme nilipana rushwa, watangazaji rafiki zangu watoe award hapo, watupeleke Goma, twende, watutoe hapa, twende.
Baba,
Ule ambaye anajidai kusema seme mimi nitafanya award, mimi nitaimba music, twende tufanye music, tusifanyie hapa, twende sehemu yote ambayo itakuwa tofauti hapa Uvira, unaona?
wamekusoma, wamekusoma.
Unajua kitu kingine, mtu mzima Mr. Gave, Sapna kama unamsikiliza,
Niambie.
Ndio.
anaongea kama vile sasa hivi yeye anachukua nafasi ya kwanza hapa tarafani Uvira.
Sasa nisikilize vizuri, nisikilize sasa vizuri.
Ni kweli. Ndio.
Kwenye historia ya muziki ya Uvira,
Ndio.
nani iko juu yangu mimi? Saizi.
Wanakusikia.
Unamuuliza nani? Mimi nasamba hizo mashabiki hizo.
Si mnasema mimi najigamba kama mimi nachukua nafasi yote nzima Uvira.
Mm.
Mimi nachukua 2017, nachukua 2018 na 2019 wajitayarishe.
Unachukua nini?
Inachukua nini kwa mfano?
Nachukua nini?
Mm.
Nachukua award.
Baba.
Mr. Gave, meneja wako ni nani?
Ya niambie. Meneja wangu. Bana, mimi natumika
Tajia mtu mmoja ambaye unamheshimu.
na Emab, Lakini kiupande mwingine huko na waconseiller kama Jean de la Croix Wilonja, Popoli Fratel, Centre Mère Enfa, Sarkozy, wako wengi sana nikianza kuwataja hapo unaona. Yao wanasema waconseiller.
Okay.
Yeah.
Manager ni Edwin Nabi.
Yeah.
Ni unahisi ni kwa nini hujawahi kuchukua nafasi ya kwanza kwenye top 10?
Nyinyi mnanichanganya na top 10.
Kivipi?
Hamjawahi kuniambia bwana tunaweka nyimbo yako fulani kwenye top 10 ifanyie kazi. Tunafanya sasa
Mashabiki ndio wanaweka nyimbo.
mashabiki wanaweka nyimbo aje mzee?
Ndio wanapiga kura. Ngoja tutamsikiliza mtu mzima.
Sasa watakiwa piga kura nyimbo yangu ya zamani ya 2000 ya 2015
Wewe ndio unawaambia nataka nyimbo yangu fulani.
Gave, wewe una group la WhatsApp mfano?
Analo.
nyingi sana.
Sasa kwa nini hujawahi kutangaza kwenye group? Jamani, mtaponipigia kura, wewe mwenyewe ndo unachagua nyimbo yako ambayo unaipenda wewe.
Yani mimi nichague nyimbo ya kwangu tu. Ya mimi nilikuwa sijui hivyo.
Unawaambia wao ndio wakupigie, wao wanachagua nyimbo fulani.
Lakini ingikuwa hivyo kama tu tunapambana zaidi.
Ndio. Basi ndio mwaka 2019 si huyo?
Haina shida.
Mwanangu, ukishinda mara tatu kuchukua nafasi ya kwanza, kuna bonus hapa ya kufanywa nyimbo na urekodi
Ah, eh, kweli.
Vijana wote.
Utaweza hiyo mambo yake.
Niambie mzee.
Tuna swali la mwisho hapa la kizushi.
Niambie.
Kipi usichokipenda?
Unafiki na uongo
Ni kipi wewe ukataka wasanii wakufanyia, yani wakikufanyia unaumia sana tena sana?
wakinitusi kwamba mimi sijui.
Mr. Gave, mziki wa Tanzania unaitwa Bongo Flava.
Yeah.
Mziki wa Uvira unaitwaje?
Sijui.
Mwanangu, mimi nasikia unaitwa Over Unit.
Gave huyo.
Uva Unity ni umoja wa wasanii, sio mziki wa Uvira.
Kwa nini mwenyewe muziki Uvira ina jina? Nyimbo za Uvira zina jina.
Sio swala la kuniuliza mimi, uliza sasa ambao wanaita Uva Unity.
Wewe ni msanii sasa, uendapo ukiitwa na media za nje, muziki wenu unaitwaje? Sasa wewe utatoa jibu gani?
Msanii wa Uvira, pana msanii, hakuna maflavor.
Ndo Gave sasa huyo unamsikia eh? Baba.
Tumalizane naye.
Ndio.
Unajua nini Gave?
Niambie mzee.
Mwanangu, kuna siku mimi nitakuita hapa, tunaanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu unaonekana kabisa una vingi vya kuchonga na sisi, understand?
Ndio, muda sasa.
Mnaninyima muda tu.
Don't worry, don't worry.
Sio sisi.
Sasa sisi uongozi wa R
Je suis énervé mzee. Mnaninyima muda tu.
umetununia. Mwanangu, uongozi fresh sana, fresh, understand?
Hapana, mimi sijawanunia nyinyi.
But don't worry, next time.
Sorry mzee, nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri kwanza, nisikilize vizuri kwanza.
Next time, next time.
Nisikilize vizuri. Hii ni kama ujumbe wa mwisho.
Ndio.
Natoa ujumbe wa mwisho kwa mashabiki wote wa Uvira, sisemi mashabiki wa upande fulani upande fulani.
Ndio. Amna.
Nawashukuru sana sababu wameshaelewa muziki ni nini.
Ndio.
Lakini natakiwa kujua kiundani sana muziki ni nini na sisi tunatakiwa tubebe muziki wapi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Akina brother wetu wamefanya muziki akina kufanyikiwa.
Ya.
Kina Mr. Fanu, Mr. Jacques, hakupeleka muziki fazi.
Ndio.
Sasa tusiendelee na ile muziki ile ile ya kitoto ya kufanya unafanya muziki. Ukiweka tu muziki kwa edition, quartier kipiga muziki unafanya umaliza muziki na unasema ndio muziki wa kwetu hii. Haiko ndio muziki. Tuelewe muziki ni nini.
Tunakushukuru sana mwanangu, ujumbe wako unatisha.
Ah?
Ndio.
Ujumbe huo mwanangu unatisha.
Yeah. Yeah, mimi niko na susi, mimi niko na susi sana.
Naona sasa unataka
Niko na susi sana. Mzee, nisubirie kwanza. Mimi niko na susi sana.
Mimi si unaona ninasogea mbali nisije nikapewa kibuti.
Mie nisikilize vizuri. Mimi siwezi nikaacha nyumba ya mama yangu. Mvua nabeba linjanja, alafu naenda haribu dola 500 nafanya video. Juu nifanye fierté ya muziki wa kwetu. Alafu unakuwa una critique, oh bro, hivi na hivi. Hivi unajua muziki unaenda wapi? Sasa nikufungulie simu yangu nikuoneshe collab zenye niko nazo nje. Juu ya muziki natambaza nje.
Mambo ndo hayo sasa.
Inakuwa iko shida sana. Alafu unakuwa unaongea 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 mingi sana.
Msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya 88.2 Baraka bado tuko ndani ya nyumba hapa, tunamalizana naye kama hivi mtu mzima Gave.
Sio poa. Tatizo ni nini mzee? Nasema ya mwisho ni samani. Namaliza ya mwisho
Ngoja tumpe nafasi ya kuaga. Gave, tuachane na wewe.
ya kuaga naaga. Mimi nawashukuru sana watu ambao wanasupport muziki. Na mimi nawasihi mashabiki wa Uvira, tuelewe muziki. Muziki wote mzuri, muziki wote mzuri tuusapoti. Unaona? Tukiona muziki ni mzuri tuusapoti.
Ushabiki tutie pembeni. Ndio.
Tusio tunasapoti juu mtu ni ndugu yako, mtu mlilewa pombe naye, mtu haiko muziki hiyo inakuwa vita.